Naam, ni rasmi Jenerali mstaafu Samson Mwathethe hayupo tena katika uongozi wa KDF baada ya kuagwa katika makao makuu ya vikosi vya ulinzi. Mwathethe alihudumu katika jeshi la wanamaji na hatimaye kuongoza KDF. Alieleza furaha yake kulitumikia taifa huku wenzake kazini wakimuenzi kama mwanajeshi aliyejitolea mhanga. Wanajeshi walimwandalia sherehe ya kumwaga huku wakijiandaa kumpokea mkuu mpya Jenerali Robert Kibochi ambaye ataapishwa Jumatatu. Leila Mohamed ana taarifa kamili.
Kwa mara ya mwisho, Jenerali Samson Mwathethe alikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake na kundi la wanajeshi ambao wametoka vitengo vyote vitatu vya KDF. Muda mfupi baadaye, Jenerali Robert Kibochi alikagua gwaride la kwanza kama kiongozi mtarajiwa anayemrithi Mwathethe. Kubadilishana kwa bendera hii ilikuwa ishara ya kwanza ya kupokezana mamlaka. Ishara ya pili ilikuwa kutia saini cheti cha kupokezana mamlaka, huku majenerali wenzao na maafisa wakuu katika Wizara ya Ulinzi wakishuhudia. Katika kikao kilichofuatia ilikuwa salamu za kumtakia heri na kumpongeza kwa kazi yake. Mwathethe amehudumu jeshi kwa muda wa miaka 42.
Of what you would call a career military officer. Everything I know, everywhere I have gone to, most of my experiences have greatly been through my lenses as a military officer.
As you are all aware as well, General Mwathethe is the chair of the Blue Economy Implementation Standing Committee. The success of this committee is already evident.
To my dear wife, Amina, allow me to congratulate you too. The way I see it is this retirement is for you too.
Kabla ya kuondoka, Mwathethe alikabiliwa zawadi kadha wa kadha kutoka kwa wenzake. Baada ya miaka 42 ya kuhudumu kama mwanajeshi katika majeshi ya Kenya, Jenerali Samson Mwathethe sasa anajiandaa katika maisha ya kuwa raia, lakini KDF sasa inajiandaa pia kwa uongozi mpya utakaotolewa na Jenerali Kibochi.
I will personally remember you and your wise counsel and the calmness and confidence in the face of the various and varied challenges that we faced as KDF during your leadership. Your concern for the welfare of KDF personnel will continue to inspire us all to work harder.
Kabla ya kumwaga, majenerali wenzake walijiandaa kwa njia ya kipekee. Maafisa 22 wakuu katika KDF walivuta gari la Jenerali Mwathethe kutoka ndani ya makao makuu ya KDF. Msafara huu uliongozwa na bendi ya jeshi la nchi kavu, huku msafara ukienda kwa mwendo wa taratibu ili mkuu huyo anayeondoka apate fursa ya kuwaaga wanajeshi waliosimama kando kando kwa heshima yake. Gari lilipotoka nje, Mwathethe alisalia juu peke yake, familia na wenzake wakitembea kwa miguu. Familia ilipiga picha kabla ya kuingia katika moja ya magari mawili yaliyofungwa pamoja kwa kamba, ambayo yaliachana tu wakati madereva walipoyaendesha. Kinachomngoja Jenerali Kibochi ni jinsi ya kuondoa wanajeshi wa Kenya Somalia kufuatia amri ya Umoja wa Mataifa na vilevile kuongoza KDF kutoa huduma muhimu nchini wakati huu wa majanga. Leila Mohamed, NTV.